Majina yangu naitwa Elijah Beyeza na hii ni Kipepeo Digital. Karibuni sana kama ilivyokuwa kwa ada, leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024, tayari niko katika ukumbi wa Mlimani City ambako leo ndo limefanyika tamasha kubwa la Buhaya Festival. Nia ni kuonyesha tamaduni za Kihaya, vyakula vya asili na mambo mengine. Lakini vile vile nimeweza kukutana na Saida Karoli, ameweza kuzungumza. Kuna yule kijana anaitwa Shujaa wa Bukoba Majaliwa aloweza kuokoa baadhi ya watu waliopata ajali ya ndege, naye yupo hapa. Lakini vile vile Mama Tibaijuka alikuwepo. Historia ya watu maarufu kutoka mkoani Kagera nao imeweza kuandikwa kama Askofu Kibira, Askofu Cardinal Pengo na
Naitwa George Rwezaura Shumbusho, ni mwenyeji wa Nyakibanga, Kemondo, Bukoba, ambako nina furaha sana kushiriki katika Buhaya Festival ya mwaka 2024. Kwa kweli tamasha limekwenda vizuri, tunashukuru, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Ujumbe wangu kwa wote tunaotoka kule nyumbani kwamba jukumu la kuendeleza mkoa wetu ni la kwetu. Sasa sisi ambao tuko nje ya Bukoba tuna wajibu na tunawiwa kurudi na kuangalia namna gani tunaweza kupeleka mkoa wetu mbele. Kwa waandalizi wa shughuli hii nasema nawapa hongera, lakini pia niwape changamoto kwamba kumbe idadi yetu sio kama tunavyoonekana. Inawezekana basi mwakani tuwafikiri kuchukua Mlimani City kama ni Mlimani City basi waweze kuichukua yote. Na ukichukua yote basi isiishie kuwa ni tamasha tu, bali yanayotokana na tamasha na kukutana kwetu yakapata kuleta maendeleo chanya katika mkoa wetu. Buhaya Festival 2024 imefana. Asante. Moja ni kwamba mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati. Sasa taarifa kwamba kuna mpango sasa wa kuuisha ule utaratibu wa kuwa na uwanja wa ndege mpya na mkubwa, ule utaratibu ambao ulikuwa umekufa kwa muda mrefu, kwamba kuwa na kiwanja pale eneo la Mkajunguti kwamba unarudi tena, hilo kwangu mimi nimelipenda sana na ninaamini kwamba itakuwa ni fursa nzuri ya kufungua mkoa wetu kwa nchi za jirani, lakini pia kuweza kuwa chachu nzuri ya bidhaa zinazozalishwa katika mkoa wetu.
Mimi naitwa Saida Karoli, kama mashabiki wangu mnavyonifahamu, Sinaga aka. Mimi ndiye Muhaya mwenye nyimbo za asili. Kwa kweli tamasha hili la leo la Wahaya Festival limetisha sana. Kama mnavyoona, kuna wanaouza nguo huku, tunakula, tunatembea, tunakunywa waini. Kwa kweli hili tamasha mimi naona mwakani ukumbi upanuliwe, huu ukumbi hautoshi, na maana wametisha sana kama mnavyoona. Naomba mwakani ili tamasha liendelee. Na tena leo tuko na mgeni rasmi Kassim Majaliwa, mwakani wa tumlete wa Masamia. Mimi kwa sasa nina nyimbo mpya nyingi za kisasa kabisa. Nina nyimbo ya Simba na Yanga, nina singeli na mapiano vile vile, sijaacha ngoma za Kihaya. Nina nyimbo mpya inaitwa Otugaro, nina nyimbo nyingine mpya inaitwa Mabere, nina nyimbo nyingine inaitwa Okenyuke Obutuke, nina nyimbo nyingine ya Mama Samia, abandini bakwata mama Mama Samia ye abande batenewe mae Mama Samia ye abandi batenotozara Mama Samia ye nogwetoka iwe oshoboka nyuka iwe kabera yanga nkokwate moro nyamunda. I say
Kule mbele kuna
nahisi kama umenikuna. Mimi kipenzi changu huyo mama unayemwona hapo ni mama yangu mlezi. Yaani ukisema Saida Karoli ukataja mama Anna Tibaijuka watu wanakuelewa. Mimi mama namuheshimu na nampa saruti kwa kitu hiki kimoja. Mama umri umeenda lakini bado ni mpambanaji. Na mimi pale nikijihisi kwa kukwama nasema mbona mama bado anapambana, ngoja na mimi nisimame. Kwa hiyo kama vile ninamuiga. Kwa hiyo aendelee kupambana na aendelee kutupigania. Nampenda sana.
neno la mwisho kwa mashabiki na kwa Buhaya Festival nzima ni lipi?
Wahaya Festival kwa kweli Sioni walikopeleza. Yaani kila kitu alichokifanya siku ya leo wamepatia. Na ndio maana mashabiki wangu pamoja na mashabiki wa Wahaya Festival, watu wametoka Bukoba unaowaona hapa, watu wametoka mbali, wengine wametoka Ulaya, Wahaya wako hapa kwa ajili ya kuunga mkono hili jambo. Naomba liendelee miaka mingine na mingine. Ya leo nimekutana na watu wengi wengi sana.
Na mimi nikiwemo.
Ni kama unavyoona hivi, nimekutana na Majaliwa. Huyu aliokoa ile ndege iliyozamaga, aliokoa watu, akaitwa shujaa. Huyu ni kijana shujaa kama wanavyomuona, watu wengi hawamjui, ila ni mtoto mdogo. Mimi na mama yake tumekulia sehemu hii moja, mama yake na huyu kwao na kwetu ni sehemu hii moja.
Moja. Na uambie kwa wewe nyumbani kwetu. Moja.
Mama yake na huyu amenilea. Kwa hiyo mimi huyu Majaliwa ni shujaa na ni mtoto wangu pia.
Ni mwanao. Mimi ni kijana wako.
Ni mtoto wangu pia ni shujaa.
Yeah. I say festival
Mimi nampa big up sana, ndio imetuunganisha tukaonana hapa leo.
imetukutanisha sana. Naambia waandaaji na wanaoshughulika kuandaa hii kitu wasiache, iwe milele kwa milele, kwa sababu inatusaidia sisi ambao tuko huko mikoani, hatupo tayari huko nyumbani, tunafahamiana na wenzetu, ndugu zetu kama hivi. Huyu ni mama yangu, kakuwa na mama yangu ndugu. Hapo mimi nilikuwaga nawaambia sana watu wa nyumbani, bana, mimi Saida Karoli ni ndugu yangu.
Hawakuelewi, walikuwa hawakuelewi.
Hawaamini, waambie.
Asi hivi iko hivi, abaju vitujube nyerarwani tunywa abaju vitujube. Asa hii nimeiweka kwa special kwa ajili ya huyu hapa. Huyu mtoto ni mvuvi.
Una idea ya kumtungia wimbo bwana?
Mimi huyu ni mvuvi, na kwenye njia ya uvuvi sisi tulikuwa tuwaungi mkono hao watoto. Mimi na mama yake tulikuwa tunawakataza, pamoja ana watoto wangu huyu, watoto wa dada yangu nani Siku, Shakiru, Nyamkazi, tumekulia sehemu hii tulikuwa tunakataa, lakini ona sasa mtoto kapambana siku ya siku amekuwa shujaa. Huyo ndo Majaliwa.
I say tunawaomba wahaya wote walioko Dar es Salaam ambao wako mikoani wajitahidi kuwa wanashiriki hizi festival, zinasaidia, tunakutana na
Na watu wawe mashujaa kama wewe Majaliwa.